Siku zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Hauko unatoa anything.
Nini sasa mimi? Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
With all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You probably prove that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh, fuck. And what is showing me now?
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, we are heading to 200K subscribers, so ensure kwamba subscribe, or like the video na comment, alafu na share. So, guys, niko hapa kwa airport and I'm here with a new episode. So, this episode ni funny sana. Iko funny kiaje? So, hapa hivi kwa airport nimeitwa, there's a guy ambaye alikuwa US. So, ameweza kuniita akaniambia, "Levin, there's something nimesikia kwamba inafanyika," na alikuwa Kenya akaenda US, so akaacha bibi Kenya. So the moment aliacha bibi Kenya akaenda, so amesikia kwamba bibi yake anafanya harusi bila yeye kujua, na anashangaa kwamba alikuwa ameacha bibi anafanya vipi harusi. So ameambia kwamba anakuja, the reason why amekuja abruptly ni kwamba anataka a confirm ni ukweli ama ni uongo, because mtu amemwambia ni a friend, na maybe a friend anaweza kuambia ukweli ama kudanganya. So guys, bear with me kwa hapa hivi hadi mwisho, usitoke, remember to subscribe, like this video. So kama kawaida niko hapa hivi, kamera person, nikiangalia huko watu wameanza ku arrive. So watu wameanza ku arrive. So niko hapa hivi pia mimi niweze kuona kama nitamgoja hapa hivi aweze kufika, and the moment anafika hapa hivi niweze kumlaki na tuweze kuondoka moja kwa moja hadi kwake tujue so ni kweli ama ni uongo. So guys, I know kutakuwa kumoto, kutakuwa kufire because this is a thing ambayo yeye peke yake hajajua, lakini ametoka all the way from US anataka confirm. So guys, like this video, achilia comment yako hapo hivyo chini tujue kwenda vipi. So guys, thank you so much. The last episode ilisha vizuri, everything ikarudi, kila kitu kwa sawa. So I'm ready to move to the next episode. So wale walikuwa wanaulizia about Mishi, daktari alisema kwamba tusiweze kumweka on the camera because of some reasons, na yeye pia akasema atamweka on camera because of some reasons, but soon nitaenda live na nitawaletea muweze kuongea na yeye. So guys, stay tuned, msitoke, acha tungoje aweze kufika, and the moment anafika nawaletea. So guys, stay tuned, msitoke. Tuweze kumchukua. Yeah, so tujue kwenda vipi, sijui nani ananipigia simu. Yes, so guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, alikuwa amenipata description vya anakaa. So I think nimeweza kumuona pale. So wacha tuweze kumchukua alafu tujue mambo yanakuwa vipi. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. Yeah. Vipi bro? Hi.
Hi.
You good?
Fine.
How are you doing?
Fine.
I'm good. Yeah, so I was waiting for you. Umekaa sana.
Just the delays in the airport, as you know. Some processes, as you.
Okay. Yeah.
Yeah.
I know. So I'm here to pick you and ulikuwa umesema kwamba there's something. You can come, kuja tukae na hapa hivi. So guys, ameweza kufika. So let me know yeye ni nani, atuambie jina. Alafu tujue hali inakuwa vipi. So, how has been the journey?
The journey has been long, some little bit of layovers, but I'm fine. I'm back to my homeland, into my country safely. It's just the goodness of God.
Oh, Amen.
Yeah.
So I may ask you, do you know how to speak in Swahili well or just English?
Yeah.
So tunaweza ongea Kiswahili.
Yeah, tunaweza. I've been born in Kenya.
Yeah, so guys, I have to use Swahili sometimes because of my fans. Sometimes wanasemanga kwamba we use Swahili. So I'll be mixing. So you can mix kama Kiswahili kinakukalia kigumu kidogo, utakuwa na mix kidogo, alafu ndo watu waweze kuelewa. So unaitwa nani?
First, thank you. But you people should mind me.
Yeah, yes.
So I hope whenever I make a mistake in Swahili or in English, yeah, I hope it's understandable.
Ah, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Yeah, it's understandable.
Okay, so Mi naitwa Sam.
Yeah, so unaitwa nani?
Sam, Sam kwa vipi?
Yeah, that's the Niko fiti. Yeah, I thank God.
Oh, acha nitengeneze, kuna mic natafuta hapa niweze kutengeneza so that tuweze kuelewana vizuri. Yeah, so guys, hali kwa hivyo acha niweke hapa hivi. Yeah, so Sam, you texted me ukaniambia kwamba umeona kazi ambayo unaifanya pale, ukasema kwamba ungetaka niweze kufanyia kitu fulani hapo, sio?
Yes.
Maybe you can tell the fans ambao wanatazama huko what's happening, nini kinaendelea hapa hivi. Yeah, so that waweze kuwa wanajua nini kinaendelea.
Okay, guys, so as I was abroad in the United States of America, a friend of mine just texted me and sent me some fishy messages about my, let me say my fiancée, because we were already engaged and everyone at home knows her. My friends knows about her. So he texted me and told me that my fiancée is about to get married. So I was kind of a little bit frustrated and emotionally deprived because I was wondering how such a thing could have happened, and I've been spending so much on this girl. Like unaweza kuwa uko hivyo and then you're working, hujaenda huko kuchoma mahindi.
Yeah, that's true.
So umeenda huko kufanya kazi and then you've been spending and then unasikia kitu, definitely you'll be hurt as a man.
Unasikia kitu. Yeah, that's true.
And I'm pretty sure you're a man and you know how much it feels for a person to like to cheat or to do something of such sort. So aliponiambia hivyo, I decided to come and witness, because sometimes friends, maybe they just don't want your success, they don't want your girlfriend or something.
Unaweza kuwa unaambiwa rumors.
Yeah, mtu anaweza kuwa anakuambia hivyo, kumbe ni yeye anakutaka.
Yeah, ni a he or a she?
Ni a he, so maybe he wants the woman.
Oh, tukawa tumeanza kufikiria vitu zetu jamani, lakini tushamuelewa. So it's a guy aliweza kumwambia. So unajua sometimes unapata mtu ambaye anamwambia hivyo anataka girlfriend wake, so ile kugonganisha, unaelewa? So umetoka US unakuja hapa hivi, the thing is umesikia kwamba ulikuwa umeniambia kwamba there is a wedding ambayo ilikuwa inafanywa leo, alikwambia hivyo?
Yes, aliniambia there is a wedding that is supposed to be done today, and immediately I landed, I got a text from him that the people are almost leaving to their wedding.
Ala, so hata hatufai kukaa hapa because of time, tunafaa kukimbisha time.
Yeah,
So okay, mbio mbio, acha nikuulize tu mbio mbio. Sorry kwa kuchukuambia because hata mimi chai ningetaka nifikie mbio mbio. How long have you been in a relationship with that lady?
5 years, if I'm not wrong. Men are not good in dates, but I'm pretty sure it's 5 years. Yeah.
Na uliniambia kwamba mko na mtoto.
Yeah. We have a son. Yes.
Ah, that's amazing. So umekuwa pale for how long in US uko?
I've been in US for 3 years.
3 years.
Yeah.
Okay.
Yeah. Miaka 3 saizi huko.
Ah, so miaka 3.
Yeah.
Yeah, so guys, I think mmeweza kusikia hapo hivyo. So kile tunakifanya hapa hivi, tunataka tufike pale. We confirm. Unasema tuende hadi nyumbani, sio?
Yeah, we at least have to get there so that we can see how everything is going on over there. Yeah.
So, okay, we can tunaweza kuwa tukitembea hivi kidogo so that tusipoteze muda.
Yeah, they say seeing is believing. Yeah, so I want to witness. Maybe it's rumors or maybe it's true.
It's a reality.
Yeah, you never know.
So, okay bro, ningependa kukuuliza, what if like upate it's a reality? Okay, kitu cha kwanza sasa before nifike hapo. In your relationship have you ever been having some challenges ama kuna kwanga vipi? Ama kumekuwa sawa, imekuwa smooth ama vipi?
Obvious, in a relationship hauwezi kosa challenges. Yeah, so here and there kumekuwa na hizo, but we've been good, but there was one instance, if I'm not wrong, she cheated, and I had the proof, so she couldn't escape it. But we resolved it and she said that hatarudia tena. And as a man ukishapenda bana.
Ushapenda.
Yeah.
So na sasa tukienda hivi alafu tuweze kumpata kwa kweli anaweda ama akona ama kama tunaenda kwa kanisa saa hii, I don't know, tunaweza fika nyumbani kama washatoka tuende kwa kanisa hadi place wanafanya, sio?
Yeah.
Tupate for example wanafanya hiyo wedding, utafanya nini? Because bro, mimi sitaki offend ama nini, because that's a very painful thing, just in case tukipata hiyo, because mimi si expect iko hivyo. Sawa, maybe unajua rumors, hatuwezi kana rumors, but ukiona kitu mabao ume waste your time ukakuja, It's something ambayo it's very very serious, sio?
I don't want even to talk about it now. Yeah.
Okay. So unasema kwamba tuweze kuenda huko saa hii tujue kwenda vipi, na maybe ukipata the situation iko hivyo utafanya vipi?
It's emotional. It's draining.
Tuweze tembea bro.
Resources, it's draining because
Umetumia a lot kwake.
yeah, I've spent, it's this kind of a woman that we had a future with. I invested a lot in her. Not one, not two, not three.
Oh, sorry.
Thank you. Not one, not two, not three, but more than 4 million on her, you know?
Okay.
So it has been draining. So I hope what I'm hearing is not what I'm going to find there, but nikishapata iko hivyo. It is what it is.
Utaikubali hivyo?
Obvious I'll react, maybe in a good or in a bad way, but
Ah, no, sitaki iko in a bad way because mimi sipendi madrama manini nini nini, ama unajua I know the feeling venye inaweza kuwa mbaya, but you try and control yourself. Sawa?
Let me ask you a question. Have you ever invested on a person and then she betrayed you? Have you?
No, sijaifikia hapo.
Do you know how much that thing feels?
It's really really painful, I know that.
You know, you've been abroad out there, many critiques, huh? Working, struggling just to make her life comfortable. And then what does she do? Huh?
Usha judge kwani bro? Kwani una feel tu like ni ukweli anafanya hivyo because unajua rumors bro zinaweza kuwa ni rumors, you never know.
Yeah, that's why I decided to take the matters on my hand, to come and see. You know, they always say that seeing is believing. So nikishaona, I'll definitely know what has been going on. And then I'll be able to judge.
Okay.
Yeah.
Na maybe ningependa kuuliza just a small question. Huko US ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni caregiver in the United States of America. That is one profession that many Kenyans do abroad there. Yeah, like nursing aid, something of such sort, taking care of the old age. Yeah.
Na unajua kama umekaa maybe 3 years, that's hujakaa for long sana, sio?
Yeah.
It's okay. So guys, mimi sipendi nipoteze muda because I want everything iwe clear. Mimi sipendi like mtu aende kucheat nini nini. So mimi akiniambia kazi, mimi siwezi kataa kazi. Naweza kusema no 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 no, sitaki, no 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 no. Lazima tuende hadi pale, tukienda nyumbani tukimkosa, tuenda direct hadi kanisa penye harusi inafanyiwa. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment na msitoke hapo tafadhali. Msitoke hapo tafadhali. Mwanzo tukitoka hapo hivi direct tuenda pale. So in a few minutes nawekea the next episode.
The time is almost up.
Oh, let's go, let's go.
Let's head.
So guys, just stay tuned. Hello, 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 what's up, what's up guys? So tumerudi hapa tena hivi. As I told you ni kwamba I'm bringing you the next episode in a few. So tukiwa hapa hivi, you can see niko hapa hivi na Sam, tumeweza kufika nyumbani. But tumesimama kando kidogo, tuweza kuingia. So hapa hivi tuko kwa kanisa. We decided kwanza tuanze na church tuone wamefika church ama kwenda vipi, lakini tumefika huko tukapata kwamba ndio watoka home wataka kukuja. It was true, Sam. Kumbe kitu ilikuwa ukweli.
Yeah, it's like everything is going on my worst side and I just don't like it.
Huh?
I just have a bad feeling of what is going to happen after here. I just can't explain. I can't speak much of what I'm feeling. I'm just disappointed.
So guys, as you can see, Sam ako disappointed because tumeweza kupata ni ukweli. It was planned thing kwamba bibi yake anafanya harusi. So tumefika kwa kanisa tukapata kwamba kwa kanisa hakujafanya nini? Watu hawajanini, watu hawajafika, ndio wanaingia ingia. Ukiangalia huko kwanza kuna magari gari hivyo ndio watu wanaingia ingia. So guys, tunataka tufike huko, tusipoteze muda. We go there, tuangalie, tuconfirm, tumpate ni ukweli ndio yuko huko ama nini, sawa? So Sam, what I can tell you ni kwamba everything Mungu anapanga na mipango yake. Sawa? I know you are so disappointed.
And imagine this was the church that we say that we shall marry each other.
Well, so Sam, let's go.
Hii ndio kanisa bro, hii ndio kanisa buda.
So guys, acha tufike pale tuone. So bro, usiworry, ingia twende. Get in. Sawa? Get in, ingia.
So guys, acha tuweze kwenda pale. So director utatufuata na kamera. Sam,
Yes.
usiworry, everything ikifanyika inakuanga na reason. So don't worry, everything itakuwa poa. Sawa. Director, usikae mbali sana, hizi mic zitakataa kufika huko karibu. Usikae mbali. Sitaki kama last time. Last time niwaleta episode ikakuwa na issue, so sitaki iwe na issue tena leo. So sasa hivi nataka tuende hadi pale. Sam, tunaingia na njia gani?
Hapa mbele tu.
Wapi hapo?
Hapa jamaa, kuna huyo boy amevaa jezi ya Arsenal huyo.
Oh, hapa hivi.
Eh, hapo.
Okay.
Yeah.
Well, Sam, don't worry. Everything it happen inakuanga na reason. You can see, nataka kumulika huko mbele. Kuna gari huko. I don't know if you are able to zoom. Are you able to zoom? Where? Sam. Oh my goodness.
For heaven's sake, who does that?
No, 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 no. Don't worry. Everything will be okay. Everything will be okay. Sawa. Ile cha muhimu ni tujue ukweli. Because if someone anakuplay that way, that's not good at all.
Hii ndio ukweli.
No, no, no. We'll know everything will be well. Where? Director, kuja hapa. So guys, as you can see clearly, huko mbele kabisa, you can see clearly. Sam, I think ajionea kuna nyumba huko ndo home.
Mimi siwezi kaa hapa. Eh, hapo ndo kwa nyumba.
Hapo ndo kwa nyumba. We. Pita, pita. Pita pole pole. We. So wacha tuende pole pole. It's better you face it, sawa? You should face it as a man. Face it as a man. Sawa?
How can I even explain this to my parents?
Don't worry, everything will be okay. Mamake alikuwa anajua kwamba mko naye in a relationship.
Eh, hakuna mtu kwao alikuwa ajui.
Everyone knows it.
Yeah. I even used to send her mom some money.
Mamake.
Yeah.
We.
Frederick. How could you even do this to me?
That's so sad. So guys, tumefika hapa hivi ndio wakati wanataka kwenda kanisa. So kanisa, as you can see, kuna watu naona huko tunaendelea kuingia. We've asked, tukaulizia, tukaambiwa bado iko karibu, but wanangoja bibi harusi akuje. So tunataka tu cover up before bibi harusi afike. Sisi ndio tukue tumefika hapo wa kwanza before that huyo bibi harusi afike. Yeah. So guys, just stay tuned. Mungu wangu. So guys, as you can see, sijui itakuwa vipi. Sijui Sam atashuka ama itakuwa vipi. Sijui Sam kama person unaweza zoom pale. Zoom kabisa, zoom kabisa. Zoom kabisa kabisa kabisa. We have to go there. Sam, this will be painful, but lazima uvumilie. Sawa bro. We have to confront ujue like what's happening. Sawa.
Oh my.
Yeah, have you confirmed?
Definitely there's no any other person if she's not the one.
Come, let's confirm, bro. Sawa. Come on, bro. Sawa. Where?
Unafanya nini hapa?